Nyota wa Uganda Fahad Aziz Bayo ambao hapo awali aliwahi kutumika katika klabu ya Vipers amemalizana na uongozi wa Yanga kwa sasa, ambapo matumaini makubwa ni kuweza kumuona akijiunga na klabu ya Young Africans upande wa dirisha dogo ambao rasmi litafunguliwa Disemba 2024. Fahad Aziz Bayo alizaliwa Mei tarehe 10, 1998 hadi hivi sasa ana umri wa miaka 26. Ni raia wa Uganda. Kupitia play agent wake anafahamika kama Lumasa Sport Agency, alimalizana na uongozi wa Yanga ambapo kwa sasa Fahad Aziz Bayo hana klabu yoyote ile. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambaye nyota huyo anasifika kwa kufunga mabao ya vichwa akitumia vyema kimo chake ambacho ni mita 1.85, yani sawa na futi 6 na inchi 6. Lakini pia anasifika kwa mashuti makali anapojongea kwenye lango la timu pinzani. Kwa sasa Bayo ni mchezaji huru baada ya kutemwa na FK Zykov inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Czech. Kabla ya kujiunga na Wyckoff, Bayo alitumikia katika klabu ya Ashdod inayoshiriki ligi kuu ya Israel, ambao katika mechi ya 41 alizocheza alifunga mabao 8 huku akipiga pasi moja ya mwisho ya bao. Katika timu ya taifa ya Uganda, mshambuliaji huyu amecheza mechi 21 na kuhusika na mabao 9 akifunga mabao 8 na kupiga pasi moja ya mwisho. Ni mchezaji mwenye uzoefu kutokana na idadi klabu alizocheza akicheza ndani pamoja na nje ya Afrika. Vifuatavyo ni baadhi ya vilabu ambavyo amewahi kutumika. Tukianzia mwaka 2016 ambapo alianzia katika klabu ya Pro9 FC ya nchini Uganda ambapo alijiunga Julai 1, 2016. Baadaye aliweza kutimkia nchini Zambia mara tu baada ya kuonyesha kiwango kizuri sana kutoka 2016 2018 ile klabu ya Buldokon FC waliweza kumchukua 2018 Januari 15 aliweza kujiunga na klabu hiyo, ndipo 2019 aliweza kurejea nchini kwao Uganda Agosti 7 na baadaye akaweza kujiunga na klabu ya Vipers ambapo hapo alionyesha matumaini makubwa. Lakini baadaye klabu ya FC Ashdod baada ya kuona na kiwango kizuri sana wakati wale alipokuwa akitumikia klabu ya Vipers waliweza kumchukua mwaka 2020 Agosti 1 akaweza kutimkia huko FC Ashdod. Baadaye aliweza kuelekea Bnei Sakhnin huko nchini Israeli ambapo 2022 aliweza kutumika na baadaye aliweza kupelekwa kwa mkopo katika klabu ya FK Zykov ambapo alienda huko, ambapo Januari 31 aliweza kujiunga hapo na mkataba wake ulikuwa unaisha Julai 1, 2024, ambapo mara tu baada ya mkataba wake kutamatika aliweza kubaki bila hana klabu yoyote Julai 1, 2024, ambapo kwa sasa ni mchezaji huru na sasa yupo Uganda. Klabu hii ya Yanga wapo mbioni kuweza kukamilisha dili lake, ambapo rasmi mara tu baada ya dirisha dogo kuweza kufunguliwa basi tupata kumuona mwamba huyu akijiunga na klabu hiyo, ambapo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na sifa nzuri sana. Anafahamika kama Fahad Bayo. Kumbuka miongoni mwa nyota ambao wapo hapa Tanzania wakubwa ambao wanafahamika sana wenye umaarufu ni pamoja na Steven Mukwala ambaye pia mara tu baada ya mwamba kuja huku basi ataungana na mwamba kuiwakilisha bendera ya Uganda. Kumbuka huyu ni miongoni mwa wachezaji mwenye uzoefu mkubwa sana kutokana na vilabu alivyocheza, kwa sababu kacheza katika klabu ya Jumuiya ya Zeki, ana uzoefu mkubwa sana, ni miongoni mwa nyota ambao wameweza kufanya vizuri, ambapo hadi sasa uongozi wa Africans wanamhitaji, na kwa sasa kila mpango umeweza kuwekwa sawa ili kusudi mwamba aweze kujiunga na klabu hii, klabu ya Yanga. Basi hapa nilikuwa nataka niweze kupatia updates juu ya mwamba huyu, pia uweze kutazama kiwango chake namna gani anavyocheza, yani ile skills and goals katika upande wa tasnia ya soka. Basi bila shaka nimeweza kupatia updates nyingi. Kikubwa kama ni mara yako ya kwanza, uweze na subscribe kuweza kupata taarifa nyingi na zaidi.